E bwana, haujakosea kuchagua Rizikia Media Online TV kupitia kipindi la Kijanja Safari Yangu. Hapa ndo unapata information mingi zaidi kuhusiana na masuala ya ujasiriamali pamoja na sanaa kwa ujumla, au vipi? Kikubwa ni kuendelea tu kuitazama Rizikia Media. Kinachotakiwa ni kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata taarifa nyingi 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 zaidi. Nakwambieje, Nyambwida kama kawaida, tutacheki mida, mzee wa kazi Laji D. Leo nipo sehemu moja hivi Mkwawa, Iringa, Tanzania. Nataka nipige story na mjasiriamali mmoja hivi. Yeye ni mshikaji fulani hivi bisho bisho, lakini anafanya biashara ya chipsi. Unataka kujua zaidi kiundani? Nifuate, I go by the name Raji D. Oya oya, bwana, mambo vipi sasa?
Ah, mambo poa brother, vipi?
Kama kaa
Kama kawaida niambie.
fresh. Naona una mhudumia mteja au vipi?
Hapa nachukua napiga kazi kama kazi, unajua?
Haina noma. Sasa mwanangu, nataka nipigie mastori kadhaa na wewe kuhusiana na biashara yako hii.
Upo sahihi.
Kwanza kwa majina unaitwa nani tukujue?
Bwana, naitwa Emmanuel Spedito Nyangwa.
Ah, okay, Emmanuel.
Spedito Nyangwa.
Safi kabisa mwanangu, au vipi?
Sahihi.
Yes. Wanakutazama sasa hivi kupitia Rizikia Media TV Online baadhi ya watu mbalimbali au vipi?
Ndio.
Tunataka tujue kwamba mpaka umefikia hapa biashara yako ulianzeje biashara ya chipsi?
Bwana, nilianza mdogo mdogo sana. Kwanza nilianza na biashara ya kupiga kazi kwa ndugu yangu jirani hapo.
Okay.
Kazi kama kazi, nilikuwa kama mfanya kazi vile. Mwisho wa siku nikajipanga nini, nikafungua goli langu hapo.
Before kufanya kazi hii ulikuwa unafanya kazi gani? Umesema kwa jirani yako hapo ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya biashara hii ya chips.
Ya chips. Okay, it means kwamba hapa una biashara sawa.
Leta chips baba, tuondoke.
Ina maana kwamba hapa wewe ni umewaajiri vijana au umeajiriwa?
Hapa nimeajiri vijana na vijana wangu kama watano hapa wa kazi. Kuna huyo we nani yuko wapi? We toa viazi faster. Na vijana wangu kama watano, kuna Mluguru, kuna Dogola anaitwa Nono, alafu kuna Beka Title mnyama, alafu kuna mzee wa Yoko. Mzee wa Yoko huyo mzee wa kuforce majiko muda wote. Kwa hiyo na vijana wangu kama kadhaa, tuko watano kiukweli hapa, tuko watano kwenye ofisi kama hii hapa.
Kazi inaenda.
Kazi na
Naamini kwamba fresh kitu kizuri au vipi?
ndio.
Naamini kwamba katika biashara yote ambayo inafanyika kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta hususan nyinyi vijana. Naamini mpaka umefikia hapa umekutana na changamoto nyingi sana. Changamoto zipi ambazo unakutana nazo mpaka sasa hivi?
Bwana, kwenye changamoto ya biashara kama hii labda ni nyingi sana kiukweli. Kuzumika na wateja. Wateja sio tumewakwaza, vijana wangu wana kauli mbaya sana. Kidogo yani hapo tunakuwa tuna
Inabidi waweke vizuri vijana wasiwe na kauli mbaya kwa wateja. Yes, okay.
leta chips.
Kitu kizuri unampata kwa uzuri kabisa bwana Emmanuel. Yeye ni mjasiriamali, ni muuza chips hapa maeneo ya Mkwawa. Yes. Kitu kizuri unawaambia nini vijana ambao wapo mtaani? Kwa sababu unajua kuna vijana wapo mtaani wanatagi ubavu kwa wazazi, hawana mishe yoyote, yani wenyewe wapo tu, kila kitu wanategemea kwa wazazi. Unawaambia nini vijana kama hao?
Bwana, vijana mimi napenda kuwashauri wafanye kazi kwa bidii. Wasipende sana kuzurura, wengi sana wanapenda kuzurura kushinda mitaani nini, wanavuta banki nini, pombe sana, hawafanyi kazi yoyote sawa. Kwa hiyo mimi kwa napenda wafanye kazi babangu, au sio? Wafanye kazi.
Alafu sasa unawaambia nini wale vijana ambao wanachagua kazi, wanasema bwana, hii kazi sio kufanya mtu kama hiyo, kwa sababu ukionekana wewe ni mtu fulani ambaye handsome au vipi, bisho fulani hivi, afu unafanya kazi kama hii ya kuuza chipsi, unawaambiaje watu ambao wanachagua kazi?
Baba. Mimi naona wanachagua kazi wa maboya sana hao. Hao maboya sana. Kazi yote wewe fanya kazi, au sio baba?
Mradi unapata hela.
Wewe fanya kazi pata hela, chochote kile unachokipata wewe hicho hicho kinakufuata, au sio?
Okay, sawa sawa. Kwa siku hapo unaweza ukaingiza kiasi kama cha shilingi ngapi hivi kwa siku?
Bwana, hapa kwa siku hapa maximum ya chini 200,000, 150,000, au sio? Siku nimekosa ndivyo hivyo 150,000, siku nimepata sana 200,000.
Okay. Bwana, na mimi umemsikia kwa uzuri kabisa Bwana Ima, au vipi?
Pilipili kachumbari imeisha baba.
Anakwambia kutoka na 200,000 kwa siku ni kawaida sana. Unasubiri nini kijana uliopo mtaani ambaye bado unatagi ubavu kwa wazazi? Nazungumzia wewe kijana ambaye unanitazama au vipi? Jiingize kwenye mishe zozote ili mradi kuwa ziwe tu ni za halali ambazo unapata pesa yako au vipi? Kazi ni kazi, usichague kazi kijana. Bwana Ima, neno la mwisho kabla sijakuaga, sijaondoka maeneo haya.
Baba. Ndio.
Unawaambia nini vijana?
Vijana bwana, tufanye kazi kwa bidii. Msichague kazi. Fanya kazi yoyote ile, beba hata matakataka nini, unaenda kutupa dampo, unapata riziki, chochote kitu unachukua. Mbona dada yetu hapa anauza viazi mviringo 100 100.
Sawa sawa.
Watu wanauza karanga nini, unapiga hela.
Je, Na nataka nikuulize swali moja, je, una mpango wa kuikuza biashara yako au una mpango wa kuishia tu hapo hapo, umeridhika na biashara ambayo unaifanya au una mpango wa kuikuza?
Bwana, mpango wa kuikuza biashara, nataka nifungue ofisi nyingine jirani hapa hapa mkoa wa Terminal pale chini. Kwa ofisi itakuwa mbili.
Bwana, kitu kizuri, shukrani sana, nashukuru sana bwana. Mimi naomba, yes, naomba nikuache au vipi?
Pamoja sana, nashukuru sana. Karibuni tena.
Haina noma.
Upo sahihi.
Bwana, umempata kwa uzuri kabisa, umemsoma kijana Ima.
Watu vizuri hapo shilingi ngapi kwa macho ndio macho. Baba, kapu moja mbili.
Hivyo mimi sina maneno mengi zaidi ya kukwambia bwana, kijana ni taifa la leo, vile vile kijana ni taifa la kesho.
Shilingi ngapi?
Unasubiri nini? Fanya kama unaingia mtaani unapiga kazi, kujenga, fundi saidizi, zote ni kazi, imradi tu pesa inaingia mfukoni. Bwana, shukrani kubwa kabisa ziende kwao Rizikia Media, wenyewe ndio wamenipa power mimi kuwa mbele yako hapa. Vile vile bila kumsahau bwana Eki Media nyuma kamera, yeye ndiye kanipa power mimi kuweza kuwa hapa. Kikubwa tunakwambieje, usiache kusubscribe channel yetu Rizikia Media. Kiingia pale una subscribe, unapata taarifa nyingi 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 zaidi kuhusiana na masuala ya ujasiriamali na usanii kwa ujumla. I go by the name Raj D. Hivyo yani, hala.